In the mighty name of Jesus. When you enter in this new month, this month good things are going to happen in your life. In the name of Jesus Christ, I pray for you. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vizuri vitaenda kutendeka kwa maisha yako. Is a secret, is a spiritual secret that people don't understand. But when you understand it, your life will never be the same again. It is what you go for will belong to you. Ni kile utaendea ndio kitabaki yako. Kile utachukua ndio utaita yako. Lakini kama utaichukua haiwezi kakuwa yako. So katika ulimwengu wa kiroho tunachukua baraka ya mwezi mpya kupitia maombi, kupitia neno la Mungu, kupitia kuonekana, kufanya ibada kwa sababu ya hiyo mwezi. Sasa kama unaweza ukaomba, kama unaweza ukafanya ibada kwa sababu ya mwezi mpya, hiyo mwezi chochote mwezi itazaa itakuwa yako. Chochote ambacho mwezi italeta itakuwa ni yako. Ni kwa sababu gani? Wewe umeizaa katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kupokea baraka hii mwezi? Wangapi wako tayari kupokea uponyaji hii mwezi? Wangapi wako tayari kuinuliwa hii mwezi? Wangapi wako tayari kusaidiwa hii mwezi? Jinsi ambavyo umeinua mikono namna hiyo, hivyo ndivyo naachilia baraka. Inua hiyo mikono yako na mikono miwili yote. Hivyo ndivyo naachilia baraka. Naachilia baraka kwa maisha yako. Naachilia miujiza kwa maisha yako. Naachilia miujiza in the mighty name of Jesus. Na chochote ambacho kinazuilia baraka kwa maisha yako, naachilia bomb ya kiroho, naipasua in the name of Jesus. I storm that gate for you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Praise the Lord. Pigia Bwana makofi mazuri. Let that gate be stormed. Ipasuke ili upate njia ya kuingia. Kama hautapata njia, my friend, you will enter in this month and then you will cry. Kuingia sio shida, kumaliza na kukaa hapo ndio tatizo iko. Hapo ndipo tatizo inakuanga. Jana nimekuambia saa 11 watu wa sita wamekufa na chopa na ndege. Kama ujui, nimekuambia sasa. Breaking news. Yesterday 6 people died. Yesterday 6 people died. Na mmoja akiwa governor wa county. Governor wa county na wengine they died. Lakini before, kabla hawajakufa, walikuwa na mipango. Walikuwa na mipango ya kwamba nitaenda kufanya hii mradi. Kwanza governor, tarehe fulani nitaenda kwa mradi fulani, tarehe fulani nitaenda mkutano fulani, tarehe fulani PA wake amempangia mkutano. Lakini ni kwa sababu ya kuto storm the month, kisha ajali ikapatikana. Mi natangaza leo, chochote wamekupangia hii mwezi, mabaya yoyote wamekupangia hii mwezi, haitakukuta kwa jina la Yesu. Haitakukuta kwa jina la Yesu, because you have stormed your month in the mighty name of Jesus. Itakuwa yako hii mwezi, itakuwa yako hii mwezi, haitakuwa ya kushare. It will be yours and yours alone. Hello? It will be yours alone. Hakuna mtu atakwambia let us share. No. Anything that this month will itazaa, itakuwa ni yako. Chochote kitazaliwa hii mwezi. I pray may you receive it in Jesus name. Hata kama kuna watu wataongezewa kiwango ya fedha, wacha upatikane katikati kwa jina la Yesu. Hata kama kuna watu ambayo wataponywa hii mwezi, wacha upatikane hapo kwa jina la Yesu. Hata kama kuna watu wanakombolewa, hata wewe wacha upatikane hapo kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna watu ndoa inasimama, natangaza ndoa yako iwe moja. Kama kuna watu wanaolewa, hata wewe upokee kwa jina la Yesu Kristo, because we have stormed the month. We have stormed the month. We have stormed the month. Jalabarakatagayada. Storming the gates of the month is a spiritual practice. Praying over. You pray. Yagada. Levagadaba.
Jevelemente paruska. I take it by fire, by force. I command it to happen. I command it to happen. I command miracles in new month. In the name of you, just pray. You don't just stand there looking for people. Unaangalia tu macho, unakodoa tu macho kaa gololi. Unaangalia wale wanaomba na wewe hauombi, ya kwamba unadhani itaenda vizuri na wewe. Haiwezi ikaenda vyema na wewe kama hautaomba, kama hautauliza. Maandiko inasema ya kwamba knock and then it shall be open unto you. Ask and then it shall be given unto you. So you can even knock at the gates of a new month, na kisha kinafunguka kabla haijafungukia wengine. Ndiyo tarehe 1, a month is still virgin. Bado ni tarehe 1. Ndiyo hata mipangilio haijakuwa sawa. So when you use the opportunity to command the month, wakati itafika tarehe 5, wewe ulishalipuka, wewe ulishaendelea. Saa hii watu bado wako na akili ya mwezi wa pili, kupokea mshahara ya mwezi wa pili. Ikifika tarehe 3, ikifika tarehe 5, nitapokea mshahara, nitafanya hii. Akili yao bado iko mwezi wa pili. Hawajaanza kuanza kupigana mwezi wa tatu. Lakini wewe nakupatia hiyo roho ya kupigana na mwezi wa tatu. Na wakati utapigana mwezi hii wa tatu, mimi nakupatia roho ya kupenya, ninakupatia roho ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia hiyo roho ya kupenya. Mwezi wa tatu utaongea na itakusikia, utaomba na utajibiwa mwezi wa tatu. Chochote utaanzisha kitaendelea mwezi wa tatu kwa jina la Yesu Kristo. Maana Jehova yuko pamoja na wewe, na yeye ndiye anakupa uwezo ya kuendelea. Bwana asifiwe. He is that gives power to prosper. So may you prosper in this new month. May you prosper in this new month. I say, may you prosper in this new month. Mashalagayada. Psalms 24 and verse number 7. Psalms 24 and verse number 7. The Bible says, lift ye up, O gates. Lift ye up all your heads, all ye gates, all ye gates. Lift, lift, very quickly. Lift, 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 lift. Mazila Gadoska. Lift up your heads, all ye gates, and be ye lifted up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in. New translation. Malagadoske varadia. And then my sound. Tengeneza hiyo sound. Open up ancient gates. Open up. Bwana asifiwe. Sema funguka. Sema funguka. Milango ya mwezi wa tatu funguka kwa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia leo nafungua milango ya mwezi wa tatu. Nafungua milango ya mwezi wa tatu. Nafungua milango ya pesa. Ongea kwa sauti, sema nafungua milango ya pesa. Nafungua milango ya uponyaji. Nafungua milango ya miujiza. Nafungua milango ya ndoa. Mwezi wa tatu, I open the gates. I open the miracles gate. I open the ashes gate. In the name of Jesus. Daudi akaomba akasema, open up ancient gates. Open up ancient doors and let the King of glory enter. Bwana asifiwe. Let that door be opened. Hawa watoto wanyamaze kwa haraka. Let that door be opened. Let that door be opened. In the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Hiyo milango ifunguke immediately. Hiyo milango ifunguke. Jala baraka ya dabadaba. Jala baraka dagadaba. Jala garagada badabadaba. Umekaa hapo mahali moja miaka nenda miaka rudi. Mahali kuna baraka yako, wametumia ile nyororo kubwa ya tingatinga. Ile nyororo kubwa ile inavurutanga jembe ya kulima. Wangapi wameona hiyo nyororo? Inavuruta jembe ile hiyo yenye kwa mawazo yako ndio naongelelea. Hiyo yenye kwa mawazo yako hiyo sasa ndio naongelelea.
Sasa kuna watu mahali kuna baraka, mahali kuna baraka wamefinya kafuli kama saba kubwa kubwa. Sasa unajaribu, unang'ang'ana kufungua hiyo milango, lakini haifunguki. Unang'ang'ana kufungua lakini haifunguki. Lakini leo hii ninakupatia nguvu ya ajabu. Wakati utaappear in front of that gate, kitafunguka kabla aufungue. Natangaza pokea hiyo miujiza. Natangaza pokea hiyo nguvu ya kufungua hiyo milango hata kabla hujafungua. Itakuona tu presence yako hivi na itafunguka. In the new month, that door must open in the name of Jesus. Hiyo milango itafunguka. You are not getting me. Ni kama ninakusumbua. Hata unipati. Hata ni kama naongea Greek. Naongea lugha hauelewi. Wewe unajiuliza sasa huyu anaongea kuhusu milango. Milango ni nini? Mimi nilimwambia nataka milango ifunguke. Sasa wewe ambao uelewi kenye naongea, kaa kando. Hebu sema wewe uelewi, kaa kando. Wacha pastor nifungulie milango. Halo? Sasa wewe ambao uongei, wewe kaa kando. Wacha wale wenye wanaongea milango yao ifunguke. Na kama unaongea ukitoka hapa, oh my God. Sema nikitoka hapa. Sema nikitoka hapa, kitu kipya itendeke. Miujiza ionekane. Nikitoka hapa nipokee kitu kizuri. Nikitoka hapa nipokee ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ako na mawazo, umeanza kujiuliza nitalipa nyumba namna gani? Sema nikitoka hapa. Sema nikitoka hapa miujiza itendeke. Sema nikitoka hapa, the door is going to be opened. Yes. Milango inaenda kufunguka. You must have crazy faith. You must have crazy faith. Opening new door. Daudi akasema open up, open up, open up, open up, open up. Funguka. Unaona ukikasirika unaambianga mtu nifungulie. Akina nini nifungulie? Nifungulie. Nifungulie. Nasema fungua milango. Unakasirika. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo utafungua milango. Hivyo ndivyo utaifungua hiyo milango. When you pray, prayer opens doors. Inafunguanga mamilango. Kama wewe ni Mkristo ambaye haombi, wewe ni Mkristo kiwete. Wewe ni Mkristo kiwete. Wewe hauombangi, wewe ni kiwete. If you don't pray, wewe ni cripple. Unatembeanga hivi katika ulimwengu wa kiroho. Hivi katika ulimwengu wa kiroho, wewe ni kiwete. Kama uombangi, wewe ni kiwete. Sio kiwete lazima ukuwe kiwete physical. Hata spiritually unakuanga, mtu anakuanga kiwete. Wakati mtu sasa haombi, wewe hauombi, wewe ni kiwete katika ulimwengu wa kiroho. Unalishwa chakula usiku ukilala, ni kwa sababu wewe ni kiwete. Unapewa vitu na shetani usiku unachukua, kwa sababu wewe ni kiwete, hauombi. Ndio maana unafungiwa, hauna access mahali popote, hauna access. Maandiko yanasema Peter wakapata kiwete amekaa nje la lango la hekalu. Watu wanaingia, yeye amekaa nje. Kazi yake ni kufanya nini? Kuombaomba. Sasa hivyo ndivyo maisha yako inakuanga, kuombaomba. Maana katika ulimwengu wa kiroho wewe ni kiwete. Sema kuanzia leo nimekataa kuwa kiwete wa kiroho. Sema nimekataa kuwa kiwete wa kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Sema I refuse. Sema I refuse. Sema nimekataa kukua kiwete wa kiroho. Sitaombaomba kwa jina la Yesu Kristo. Sitaombaomba in the name of Jesus. Nafungua hiyo lango kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema wakati Peter alimuona na yeye huyo kiwete akaona Peter, kitu ambacho huyo jamaa alifanya, yeye aliomba, maana amezoea kama kawaida watu wakipita nipatie. Kama kawaida watu wakipita, si unaona sasa uongei. Bwana Yesu asifiwe. Kama kawaida watu wakipita anaomba, watu wakipita anaomba. Lakini Peter naye akamwambia, Gold and silver none I have, sina hizo, but I'll give you ule mtu ambaye ako ndani yangu ndio nitakupatia. Na ndio maana nasemanga ministers, pastors, give people God. Hello. Peter akampatia Yesu, akapatia kiwete Mungu, akamwambia rise and walk. Kutoka hapo huyo mtu pia akaingia kwa hekalu akifurahia kama watu wengine wa kawaida. From that day akakataa kukuwa beggar. Ni kwa sababu alipewa kitu ambacho hajawahi kuwa nayo, ile kitu ambayo hata hajawahi imagine. Na mimi natangaza hiyo ndio inaenda kutendeka kwa maisha yako hii mwezi. Wamekuzoea wanakuita mama omba omba, wamekuzoea wanakuita mama ya sukuma ya 20. Leo hii natangaza hata wewe utapanga laini kwa bucha, hata wewe utaingia botika, hata wewe utaingia Jade Collection. Hautapanga nao laini isili. Wewe utakuwa unaingia Jade Collection, utakuwa unaingia King's Collection kuenda kununua kile ambacho ni original, maana Bwana anakutendea in the mighty name of Jesus. May the Lord do it for you. May the Lord do it for you. Mimi nakutangazia hii mwezi, usipatikane mahali wanapatikana. Usipatikane mahali wanapatikana. Usipange laini mahali wanapanga laini. Usiombe mahali wanaomba. Usikope mahali wanakopa. Bwana abadilishe maisha yako hii mwezi, maana wewe umeshalipua hiyo lango, na maana umeilipua imefunguka. Mtiririko wa baraka imeanza kuingia kwa maisha yako. Mimi natangaza itiririke, baraka itiririke kwa maisha yako in the mighty name of Jesus. The month of March. Number 3. Do you know the meaning of number 3? God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. It represents power. Sema power. So anything, you take it by power. Third Trinity. So if you are joking around with number 3, everything will be stolen away from you. Because hii ndio mwezi ya vitu kuchukuliwa, kunyang'anywa, mambo activities zinafanyika left, right, center. Sasa ukikaa tu naongojea Sunday pastor niombe, utaamuka upate kila kitu imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuja mimi nakuombea, it is too late, gone, gone, gone and gone forever. Sasa kenye tutafanya, tutaanza kuweka mapya tu. Tunaweka na kuweka ijae kibaba ijae. Wangapi washai save kutoka January mpaka December ili ifike 10,000? Wacha hata 10,000 ili ifike 5,000. Una save, unawekanga tu. Wewe unawekanga tu. Unasikia umekula nini sana, unasikia nichukue kadhao ama niache. Wacha leo nichukue 500 na sitachukua tena, paka unaswear. Wacha nichukue 500 na sitachukua tena. Unajikuta umekaenda umepita na 500. Tena kiroho kinakwambia si utumie tu yote alafu uanze tena kusave. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo ndivyo inafanyikanga katika ulimwengu wa kiroho. Wakati umezubaa, umelala, inachukuliwa yote. Sasa ukikuja kwa pastor, tunaanza kuweka moja moja. One. Tena ukirudi next time tena tunaweka ingine. Hivyo mpaka ile siku utajaa, ufike kiwango ambayo unaweza ukamiliki. Ufike kiwango ambayo unaweza ukacommand. Ifike kiwango ambayo wewe mwenyewe unaweza ukajichukulia hata kama pastor hata kupea. Sasa shida yenu hamjafika hapo. Haujakubali nikupatie, niweke ndani yako step by step. Hakuna vile nitaweka once. Kama mimi sikupata yote at once, wewe upate kwa nini? Mwenye anakuambianga ukienda kwa kanisa utaoa, ukienda kwa kanisa utatajirika, alikudanganya. Alikufanya nini? Alikudanganya. Utakaa na hata wale wenye walikuwa wanakufanyianga ndio sasa watapotea vizuri, hawatakufanyia watapotea. Because God is changing your life. And when God is changing you, anatoa ile ulikuwa umejua. Yote inaenda. Ile ulijua anatoa, anaanza kuweka mpya. Na ile anaweka ujui, anakuintroduce. Sasa ujui.
Sasa hiyo ndio kenye kina happeningi. Hello. Bwana asifiwe. So when we talk about the gate, storming the gate, when we talk about storming the gates, it is divine acceleration or access. Divine acceleration. When you storm, you accelerate, you access, you have the ability to access the man. You have that ability to access the man. Maandiko inasema in the book of Isaiah 45 and verse number 2, the Bible says that I will go before you and I will level the mountains. I will break down. Isaiah, weka Isaiah 45 verse 2. Isaiah 45. This is what the Lord says. I will go. Eh? Aya, leteni darafu tucheze darafu. Because uelewi language yangu. Maandiko inasema namna gani? 1 2 3 twende. Unaona vile mnaanza na nguvu, alafu nguvu inaisha. Hivyo ndivyo maisha yako inaendanga. Unaanza na morali, alafu unaisha nguvu. Ukianza na nguvu, maliza na maintain the punch. Aya, 1 2 3 twende. Sasa umekataa kuanza na nguvu ndio. Nyinyi mnaweza tu na Ruto ndiye anawaweza. The Bible says, this is what the Lord says, I will go before you, Cyrus, and level the mountains. I will smash down gates of bronze and cut through bars of irons. Bwana asifiwe. Ya kwamba ataenda mbele yako na kisha atafanya nini? Ata level up the mountains. What is mountain? No, spiritual mountains ni mashida ile unapitia. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo mashida. Maandiko yajaongelelea milima katika ulimwengu wa kiroho. Milima ambayo iko ni hiyo wa magonjwa, ni hiyo kutoleka, ni hiyo kutopata kazi, ni hiyo vitu ambazo unapitia, vita kwa ndoa, vita kila mahali. Those are the mountains that God is going to level up for you. Bwana asifiwe. Those are the mountains. So anasema ya kwamba I will level the mountains and I will smash down the gate. In other words, I will storm the gates. Nitayapasua hayo mamilango na kisha wewe utakuwa na access. Wewe utakuwa na nguvu ya kumiliki. Maana mountain, magonjwa umetolewa, visirani imeondolewa kwa maisha yako, roho ya kukataliwa imetolewa, roho ya kunyang'anywa imetolewa, roho ya kuchelewa imetolewa, maroho ya mauongo imetolewa, roho ya tamaa mingi imetolewa, roho ya mbio mbio yenye haina maana imetolewa. Sasa akasema maana ame level up the mountains. Sasa ni wakati ya kustorm milango. Akapasua milango ya kwanza, akapasua milango ya pili, akapasua milango ya tatu, na akakuachilia sasa wewe uanze kunawili. Na mimi natangaza, maana amepasua milango, amepasua madirisha, amepasua, ametoa na milima zote. Anza kuendelea, anza kubarikiwa. Natangaza mwezi hii ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo, because the Bible says, I will go before you. I decree and I declare in your life, may the Lord go before you. May the Lord go before you. May the Lord level up your mountains. Every mountain in your life, may the Lord level it up. May the Lord level it up. And he says that he will smash the gates. May the Lord smash every gate of sickness upon your life. May the Lord smash every gate of poverty upon your life. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare, child of God, may the Lord smash every gate of failure upon your life tonight. In the mighty name of Jesus, I decree as a prophet, hey, you gates of sickness, what are you waiting up? Come Out in the name of Jesus. I decree and I declare, you gate of poverty, what are you waiting? And die by fire. I kill the gates of poverty in your life in the name of Jesus. Yeyote alifungua milango ya umasikini kwa maisha yako, hiyo milango tumefunga leo. Hiyo milango tumefunga leo. Hiyo milango imefungwa leo. Halo. Tumeifunga na tukaichoma na imeenda. Sema imeenda. Sema imeenda. Sema imeenda. Asi. Sema kwa lugha ya mama. Sema odhio. Sema kwa lugha ya mama. Eh? Eh. Ndadi. Bwana asifiwe. Sema mimi nimeenda. Hamtanipata tena. Mambo yangu imebadilika. Pigia Bwana makofi na ushangilie. Sema mambo yangu imebadilika. My things are changing now. Bwana asifiwe. I decree your things to change in this month. Bwana abadilishe mambo yako. Bwana abadilishe mambo yako. Walidhani watatoshana na wewe, lakini maana Bwana amesmash the gates, maisha yako imebadilika. Wewe unawatangulia cha mbele. Wewe unaenda mbele yao. Let me tell you, they think walidhani hao ni Farao kwa maisha yako, wanakutesa vile wanapenda, lakini hawajui Mungu alituma Musa. Oh, hawajui Mungu alituma Musa. Leo hii natangaza ukombolewe kwa mateso, maana milango zimepasuka. Unaweza ukafungwa miaka mingi, lakini sema one day. Sema one day I will be out of prison. Hello. Walidhani wamekufunga mpaka wakaweka vifunguu, wakaweka juu ya kabati juu. Wakasema ati hauta access the key. Sema I don't care the key that you are using. I have the word of God in me. Is the final say. Hata wengine walichukua kifuli wakafunga na wakachukua kifunguu wakafanya namna hii, wakatupa kwa bahari, wakadhani wamekuweza. I am here to tell you today. The Bible says Mungu akasmash down the gates. Si ati alifungua, we don't have time to open. Tunavunja. Hello, tunafanya nini? Tunavunja. Unajua hao wanataka uende wabembeleze, tafadhali si nifungulie. Aki nifungulie tu. Aki naomba. Sema I don't have time. Fanya hivi. Sema I'm a busy woman. Sema I'm a busy man. Sema I'm a busy woman. Fanya wakati wangu imeisha. Pita na hiyo milango. Wewe unapita na hiyo milango. Hauna time ya kuwabembeleza, nipatie key nifungue. Na kisha unapita. Bwana asifiwe. Wakati wanajeshi wanaenda mahali, hawabembelezangi mwenye mlango kufungua. Halo, wanakuja na silaha, wanagonganga hiyo milango na wanapita, na maana hawana wakati, na kazi yao sio kukubembeleza. Sema hata mimi kazi yangu sio kubembeleza maadui. Kazi yangu sio wa kubembeleza wale marafiki waongo. Kazi yangu sio wa kuongojea ati nawabembeleza. I don't have time. Sema my time is now. Sema ndege yangu. Sema ndege yangu inataka kutoka. Sasa sina wakati. Sema ndagodhie reu. Ndagodhie. Sema nimeenda. Hey. Nimeenda. Maana Mungu ako wapi? Mungu ako wapi? Ako wapi? Eh? Ako wapi? Si ako mbele, si hapa. Si usome hapa. Anasema aje? So inamaanisha ako wapi? Sasa hauna time. Wewe unaenda mahali Mungu yuko. Hello? Yes, hauna time. Mungu ako mbele yako. Anasema I will go before you. Sasa inamaanisha wewe hapa, Mungu hapo mbele. Sasa maana Mungu ako hapo, anaenda akitoatoa mamilima.
Anaendaenda akivunja mageti za watu wenye walikuzuilia, anaenda akitoa. Kuna mahali wanasema ya kwamba only degree whatever and bachelor na kisirani na dongolo na degree yote ndio wanafaa waingie, lakini kwa sababu Mungu yuko mbele yako, utakuwa unafika na wanakupigia saruti hivi, unafika na wanakupigia saruti hivi. I decree that is your portion in Jesus name. Bwana asifiwe. One day nimeenda mahali na gari sio yangu, na hiyo wakati nilipata hata kama sina driving license, I don't know how even to drive. Najua tu kusukuma gari lakini sijui kuendesha vizuri. Unajua kuna watu wanaendesha gari lakini sio madriver. Hello, hawezi wakaaminika. So one day nikakuja Sunday, sikutaka kuenda hiyo meeting, but this woman akaniforce kuenda. Nikamwambia basi tupatane sana. Na akaniambia pastor, nitatuma dereva akukujie. Hiyo wakati Alphard, gari najiita Alphard ilikuwa sasa ninasema, hey, unajua Alphard? Hey, do you know Alphard? Gari inakaa hivi, inakaa chopa, hey, inakaa Scania, iko hivi. Kashtukia imenikujia, nikaingia. Meeting iko Serena na nimevaa tu suti yangu tu ya bei rahisi, na kwanza ilikuwa imeparara. Nikaingia hivi. Kufika hivi nikaona hao watu wakanifanyia hivi. Kwanza wakanifungulia milango hivi. Nikaingia ile kufanyiwa chi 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 chi, ile kitu nafanyanga ti ti ti. Niliambiwa, sir, can you use this door? Use this one. Sikupita katikati namna hii. Mimi nasema Bwana akiwa mbele yako utaheshimiwa. Halo, mahali wale wakubwa wenye V8 ma Range Rover, wenye bachelor degree sijui whatever wanapitia, hapo hapo ndio Mungu atakufix. Hapo ndio utapita nao pamoja. Am I communicating to somebody? The reason why atakuweka hapo, maana milima yoyote ambayo ilikuwa inakuzuilia usione mbele, ameitoa kwa maisha yako. Na mimi natangaza mwezi wa tatu, Bwana atoe kila milima ambayo iko kwa maisha yako, kila milima ambayo imekuzuilia, natangaza itolewe, natangaza itolewe. Iwe ni milima ya magonjwa, natangaza itolewe. Iwe ni milima ya mateso, natangaza itolewe kwa jina la Yesu Kristo. Itolewe. Hata kama ni ndugu yako akutakiangi, aondolewe, wewe upite. Bwana asifiwe. You think that your enemy ni wale watu wako mbali. Yesu akawaambia the enemy ni wale watu wa nyumbani kwenyu, watu wa karibu. Sasa hata kama ni hao wamekuzuilia, piga teke, fanya namna hii, fanya namna hii, kila mtu afanye namna hii. Ondokeni nipite, ondokeni nipite, wapige teke upite kwa jina la Yesu Kristo. Na jinsi ambavyo umewapiga teke, umepata access. Sema nimepokea access. Sema nimepokea access. Sema nimepokea access kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Kama kuna mtu amekuzuilia, hata kama ni bwana yako, anasemanga huyu mama maana nilimuoa na ninaona nikimwachilia atatajirika anidharau, tunamtoa mbele yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamtoa mbele yako. Hata we bwana unazuilia mke, we mke unazuilia bwana, tunakutoa mbele ya mume wako ili mume wako afanikiwe. Halo, afanye nini? Afanikiwe. Maana wewe ndio milima. You can be a mountain. You think that you cannot be a mountain. Wewe unaweza kuwa milima. Unaweza ukazuilia bwana yako kutoendelea. Ama hujui hiyo? Wewe mama unaweza ukazuilia bwana yako asiendelee. Na wewe bwana unaweza ukazuilia mke wako asiendelee kwa sababu ya vitu vidogo vidogo hivi. Ati nikimwacha ataenda kukatiwa. Acha mke afanye kazi, akatiwe, akatiwe, kwani ni wewe umekatiwa? Si wache yeye akatiwe, ama niende amekuwa wa kwanza kukatiwa? Ah, si unatusumbua hapa ati atakatiwa. Halo, Bwana asifiwe. One day nilisikia jamaa mmoja ananiambia, mimi siwezi ambia bibi aende kazi. Ah, bibi aende kazi. Ah, ndiye akuwe na wanaume. Kwani wewe si hata wewe ni mwanaume, si aende tu. Wewe aenda. Kwanza mimi hata nikipata ati amejaza, hapo ninaanza kushukuru Mungu, naanza kuomba ombi la thanksgiving.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Bwana. Wakati najua tu kuna watu wanamfuata kama saba na unajua kuna kufuatwa na hujapatikana. Ukifuatwa na hujapatikana sina shida. Lakini ufuatwe najua umepatikana. Naanza kuambia Mungu thank you. Mimi nasemanga ile siku nitakupata. Unajua shida yenu ni moja tu. Wewe ukipata mume wako na mwanamke, you just bring a lot of chaos, vita, kuchomana na maji moto, you are wasting your strength. Oh. Mimi siwezi nikafanya hiyo. Bwana asifiwe. Mimi nikikuona, what I will make sure umeniona. Hiyo tu. Na tuangaliane hivi, alafu naenda zangu. Na hata ukidhani ukikuja kwa nyumba nitaleta shida, kwanza hiyo siku ndio nitakuwa happy. Halo. Ndio sasa nakupiga ndani. I will fight you inside. Inside ndio mimi nakutocha. Kuna jamaa Tanzania ni watchman, nishawapigia hii story, si ndio? Eh? Ni watchman. Anaendanga kazi usiku, anaacha bibi. So anaendanga majirani anamwambia, unajua bibi yako analetananga huku? Na hapana, I trust my wife. Unajua bibi yako analetananga huku? I trust my wife. I trust. Ile siku akasema, wacha leo niende tu nione ni confirm. Akarudi saa 7 usiku. Alipata mwanaume mwenzake kwa nyumba. Kwanza nyumba ni single room. Akabisha, mwenye alifungua ni mwanaume ndiye anamfungulia nyumba yake. Paul, unafunguliwa nyumba yako. Eh? Unafunguliwa. Jamaa naye akaingia akakaa kwa kiti na akatoa viatu na akachukua bedsheet akalala kwa kiti. Hakuongea. Mke kuona na huyu mwanaume kuona, mguu niponye. Mwanaume akatoka hata bila kuvaa nguo. Akatoroka. Bibi anadhani ati yo bwana analeta chaos. Bwana yeye amelala kwa kiti. Asubuhi bwana akaamka akachukua pesa akawacha kwa meza. Akaenda. Akaenda. Sasa because anafanya kazi ya usiku, hakurudi usiku, aliendelea tu nakaa. Akarudi kesho yake asubuhi, akalala tu kwa kiti. Sasa angelala kwa kitanda, maana kitanda ishakuwa defiled. Sasa akalala kwa kiti. Akalala kwa kiti. Akalala kwa kiti. Wiki mbili aongei na bibi, lakini ana prova. Sasa bibi akona stress. Huyu mtu ananipangia nini? Alinipata, huyu mtu ananipangia nini? Bibi after 1 month akabeba watoto na akabeba bag zake akaenda kwa, si amefika kwao. Haya, umetutembelea? Nimewatembelea. Baba nani ako sawa? Ako sawa. Unajua hawezi sema. Hawezi sema amefukuzwa. Hawezi sema yes, hata anaenda na vinye watu wanaenda. Mwezi imeisha. Kwani si ulikuja tu kututembelea? Si urudi kwenyu kwako? Na najua nataka tu nikae. Sasa mandugu zake ndio wakaleta shida. Tangu ukuje hapa hauongei kuhusu mume wako. Haupigi simu. Ni nini inaendelea? Vijana wakapiga simu. Hey, baba nani? Shemeji. Nani amekuwa huku sana? What is happening? Mi hata sina shida, si alikuja kuwatembelea. Maybe mumuulize kenye amefanya amekaa huko sana. Muulizeni awaambi. Amekaa huko sana, hata mimi nashangaa kwa nini amekaa huko sana. Hebu mumuulize akuambie kenye kimehappen. Wewe utasema. Sasa my brothers ndio wakaleta shida. Unajua mama naye anatetea mtoto wake. Oh, achaneni na sister yako, relax. Mtu anakaa kwao kwa amekosa. Sasa mandugu ndio wakaleta shida. Hapana, utatuambia. Maana tukipigia nani simu atuambie, anasema wewe tuambie what happened, what is happening. Sasa wakainsist sasa bwana akuje. Bwana akasema sasa nikuje lini? Nitakuja. Ikawekwa meeting. Maana sasa ni 3 months down the line bibi hajarudi kwa bwanake. Sasa meeting imewekwa, wazee, mababa, mandugu na madada wote wako hapo. Meeting. Baba nani tuambie what happened. Oh, habari zenyu? Mzuri. Mimi naye kenye kile happen sijui, na siwezi sikufukuza bibi yangu, alikuja kuwatembelea. Sasa yeye ndiye awaambie the reason why hajaru. Inaweza kuwa aliona shida, niko na kosa fulani na sijui, so anaweza akaelezea zaidi, awaelezee. Bibi badala ya kuelezea akaanza kulia. Hii, hii, hii.
Pata, lakini nilidhani atanipiga niue, ndio kwa maana nikatoroka. Hii. Nakwambia mama yake, ndugu zake walimkataa na wakamfukuza kwa boma, na Bwana akasema nimewaachia mtoto wenyu na si bibi yangu kuanzia leo, na akamwacha hivyo. Ndio ndoa ikaharibika. Am I communicating to somebody? Hello? So vitu kama hizo unazihepa by storming the gate. Hello? By storming the gate, by storming the gate. And I decree, I declare this month, something bad will not happen to you. I say something bad will not happen to you. Haitafanyika kwa jina la Yesu. Na yoyote amekaa milima mbele yako aondolewe. Maana hata bibi anaweza kuwa milima. Bwana anaweza kuwa milima. Aondolewe mbele yako. Ndio ukue na safari nzuri. Bwana asifiwe. Because when God is before you, na mtu asimame hapa, atakuzuilia, hautaona zile nyayo za Yesu. Mahali anakuambia fuata hapa, hautaona hizo, hautaona hiyo laini, maana amekaa hapo anakuzuilia. Mimi natangaza kuanzia leo, iondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Iondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Iondolewe milima yoyote, iondolewe kwa maisha yako. In the name of Jesus Christ. Isaiah 43, rudi nyuma verse 18. Rudi nyuma. Yada gadaba. So when God will go before you, when you will storm the gate, you will receive what we call divine acceleration. When you storm the gate, new beginning is your portion. New beginning. New beginning is your portion. The Bible says in the book of Isaiah 43 verse 18, but forget all that, it is nothing compared to what I am going to do. Ya kwamba forget inasema nini?